Uone ya kwamba ni mtenda dhambi. Hapana, itakuwa ya kwamba hiyo shida aliyo nayo Mungu ameiruhusu mwenyewe, lakini kuna wakati utafika Mungu aende kumtoa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tunaona ya kwamba Waisraeli walikuwa wanateseka pale, si ati walitenda dhambi, hapana, walikuwa wanateseka. Mungu alikuwa anaruhusu wateseke mahali pale, lakini wakati ulifika, Mungu akasema hayo mateso yametosha, sasa nataka kuwaokoa, kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe mateso yataisha, hayataendelea kwa maisha yako. Mateso kuna siku yataisha, na Mungu atakuondoa mahali pale, atakupeleka katika nchi ya ahadi ambayo unaenda kufurahia, unaenda kusahau yale ambayo ulikuwa unayapitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usione ya kwamba utakaa na mateso maisha yako yote, hapana. Mungu yuko pamoja na wewe bado. Mungu yuko anaangalia maisha yako. Mungu yuko anakumbuka agano lake ambaye wakati ulisaliwa, wakati haukuwa hujasaliwa, ambaye kuna mipango Mungu alikupangia, kuna maneno Mungu aliyasema, kuna kitu ambaye Mungu amekisema utaenda kukua. Kwa hivyo lazima litatimia agano lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisoma kitabu cha Isaya mstari ule wa Isaya 43 kuanzia mstari ule wa kwanza, kitabu cha Isaya 43. Nani ule amepata? Kuanzia mstari ule wa kwanza.
Kitabu ni Isaya 43 mstari wake wa kwanza inasema, Mwenyezi Mungu aliyewaumba enyi watu wa Yakobo, yeye aliyewafanya enyi watu wa Israeli asema, msiogope, maana mimi nimewakomboa, nimewaita kwa jina, nanyi ni wangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako na mpango miema katika maisha yako. Mungu anaangalia maisha yako. Mungu anaangalia familia yako. Mungu anaangalia mwenendo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukakata tamaa, maana Mungu anasema ya kwamba mimi ninakujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anakujua. Usione ya kwamba uko peke yako. Usione ya kwamba Mungu hakujui. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunakata tamaa kwa sababu ya shida, kwa sababu shida zimekuwa mingi. Nasema ya kwamba huyu Mungu hata wacha akae huko, mimi hata sina haja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua tulikutana na mwingine siku ingine hivi, nikamwambia kwamba si tuende kanisani. Akaniambia kuna wakati alikuwa anaenda kanisani na anamuomba Mungu, lakini wakati alikuwa na shida Mungu hakumsaidia. Kwa hivyo akaacha kanisa, akaacha Mungu. Sasa saa hii nisimwambie ati aombe Mungu. Mungu gani wakati alikuwa na shida alikataa kumsaidia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliniambia hivyo, yeye hataki mambo ya Mungu tena, kwa sababu alikuwa na shida, Mungu akakataa kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wa aina hiyo, kuna watu wa aina hiyo. Unapitia mateso, unahangaika mpaka unaamua kuachana na mambo ya Mungu kabisa, unarudi kukaa nje. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anafurahia maisha yako sasa, anatawala kila mahali, hakuna kitu kinampinga, anatawala kila mahali. Wakati umekataa Mungu ni hivyo, shetani anakuja moja kwa moja, anakaa kila mahali, mahali anataka anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Anaingia kila mahali anataka, kwa sababu sasa umemkaribisha Mungu, mtaki shetani, unafanya nini? Ni shetani unamtaka. Kwa hivyo yeye anatawala maisha yako, anaanza kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usifanye hivyo, kwa sababu wakati uliokoka ukaanza kumtumikia Mungu, Mungu alianza kutawala maisha yako. Mungu alianza kuangalia kazi yako, Mungu alianza kuangalia familia yako, Mungu alianza kukuangalia kila mahali utakapokwenda, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usione ya kwamba uko peke yako, maana wengi najua ya kwamba kuna wengi tuko hapa tunaomba, tunasema ya kwamba tunajiuliza swali, ai, Mungu anasikia maombi yangu kweli? Mimi nimeomba sana, hii shida imenikalia haitoki. Mungu anasikia kweli? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimekuletea jibu ya kwamba Mungu anasikia na Mungu anakuona, lakini amekuacha hiyo upitie hiyo shida.
Kwa sababu hakuna mipango mema katika maisha yako. Bwana Yesu.